Siku nyingine tena tunakutana katika tutorial zetu za Kiswahili, na leo nimekuja na kitu kipya kabisa cha kipekee, kama fans wangu mmoja alivyo request kwamba anataka kuona ni jinsi gani anaweza akatumia Adobe Photoshop katika kufanya kuing'arisha picha yake na kuifanyia makeup kidogo. So bila kupoteza muda tutaenda direct fungua Adobe Photoshop. Kisha fungua Adobe Photoshop, utaweka picha yako ambayo unahisi inakufaa katika kujifunzia au picha yako mwenyewe binafsi ambayo unataka uifanyie makeup. So kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua pia ni sehemu ambazo tutakuwa tunazipitia. Sehemu ya kwanza kabisa tutakayopita, tutapita kwenye filter, alafu sehemu ya pili tutakayopita ni kwenye image adjustment. So twende kwenye filter. Kwenye filter tunaenda camera raw filter. Kishaenda kwenye camera raw filter, vitu ambavyo tutatakiwa kuvijua pia ni jinsi ya ku adjust exposure, contrast, highlights, shadow, whites, blacks. Ndio sehemu za kipekee hizo. Sehemu ya clarity, vibrance na saturation tutajifunza next time, lakini saturation ni kwamba tu inaongeza uimara wa rangi. Kama unavyoona rangi zinazidi kuwa imara. Ukipeleka negative 100 ina maana picha inakuwa colorless, kwa hiyo inakuwa ni black and white. Ukipeleka upande wa kulia ina maana picha yako unaiongeza rangi maradufu. So tuachane nayo. Kwenye vibrance nako it's the same kidogo na nani na saturation, lakini kidogo yenyewe si sana, kwamba kwa mbali utaona kuna urangi rangi, lakini anyway tuachane nayo, twende direct. Kitu cha kwanza tutaenda kwenye exposure. Exposure tutaongeza kidogo, kama unavyoona picha imeongezeka exposure, muonekano. Pia tutaenda kwenye contrast. Kwenye contrast tutaongeza kidogo ili vitu vyeusi vyeusi vionekane vyeusi na ambavyo sio vyeusi vionekane sio vyeusi. Kwa at least kwenye 50 inatosha. Okay, kitu kingine tutaenda kwenye highlights. Highlights maana yake ni sehemu zote ambazo zenye weupe weupe, kama hapa kwenye paji la uso, kwenye shavu, huku nyuma na huku pembeni pembeni, huu weupe weupe ndo highlights. Kwa hiyo unadhani utaona nikiongeza hivi ule weupe unaongezeka. Kwa hiyo tutapunguza kidogo. Okay, tunaenda kwenye shadow. Shadow ni vivuli vivuli kama hivi kwenye shingo, kwenye masikio humu ndo shadow. So utaona nikiongeza, nikipunguza utaona utofauti. So hii tutapunguza kidogo. Okay. Kitu kingine tutaenda kwenye whites. Whites nataka kufanana na highlights. Kwa nadhani unaona ukipeleka hivi picha inakuwa na weupe zaidi, lakini hatutaki na weupe zaidi, kwa hiyo tutapunguza hapo, inatosha. Kitu kingine blacks. Blacks ni giza kama unavyoona. So giza tutalipunguza kidogo, tunataka vitu vionekane fresh. Okay. Kwa hapo tumemaliza kwenye sehemu ya kwanza ambayo ni basic ya kufanya hiyo wenyewe wanaita photo retouch, lakini retouch iko na process nyingi sana, ila tu mimi nakupa basic kama hapa inavyoonyesha basic. So kitu cha pili tunaenda kwenye details. Details ni vitu vyote vidogo vidogo, makunyanzi makunyanzi, nini nini nini, vitu vingine hivyo vyote ndio tunaita details, color kwa mbali nini. So sehemu ambayo tutaenda kucheza nao ni katika noise reduction. Na katika noise reduction kuna kitu kinaitwa luminance. So kwenye luminance tutaongeza luminance at least mpaka kwenye 50. At least kwenye 50. Okay. So kama unavyoona iko tumeiweka imekuwa smooth and soft. Okay. Kitu kingine luminance contrast taongeza kidogo. Okay. Kwenye sharpening details kidogo taongeza kidogo, at least kwenye at least 10. Okay. Baada ya hapo naona ni iko sawa, tunaweka okay, tuna move kwenye process nyingine. Process nyingine ni ya kuondoa hizi strong pimples au chunusi. So katika kuziondoa hizi chunusi tutatumia spot healing brush tool.
Click. Okay, tazoom picha yangu kidogo ili nizione kwa umakini. So ta click hapa, toka, ta click hapa zote hizi ni chunusi. Okay, nda taratibu. Okay, punguza size kidogo. Okay, tafuta, ongeza size tena, naendelea ukaendelea kuifanyia makeup zaidi unavyotaka wewe, lakini mimi tu nakupa concept jinsi gani unavyoweza ukafanya vitu hivi. So bado kuna vitu vile vitatu, futa kama hapa. Okay, tap kama hivi. Okay, so kwa haraka haraka nadhani umepata concept jinsi gani unaweza ukaifanyia ukaiepa picha yako ung'avu zaidi na muonekano bora zaidi kwa kutumia Adobe Photoshop. Kitu kingine cha kufanya ni kwenda kwenye image adjustment, kwenye level, uka adjust kidogo zaidi kadri unavyotaka wewe. Ukaenda kwenye adjustment tena, ukaenda kwenye brightness and contrast, ukacheza cheza nayo. It depend wewe unataka iweje, kwa sababu hizi ni picha ambayo wewe mwenyewe tu utaona unatakaje, lakini kwangu mimi naona hapa kwa leo najua umejifunza kitu, so tuishie hapa, japokuwa kuna vitu vingi zaidi. Kumbuka nitapost tena tutorial nyingine inayoonyesha jinsi gani tunaweza tukaendelea kwa advance zaidi jinsi ya kuing'arisha lips, kung'arisha macho, nyusi, nywele kuzipa ung'avu zaidi. Kwa usisahau kusubscribe my YouTube channel, endelea kujifunza zaidi kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na graphics design, video editing na vitu vyote. So asante kwa.